Wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamelaani vikali mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika nchini Burundi hii leo. Akizungumza mara baada ya kikao cha wakuu wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Jakaya Kikwete amesema viongozi hao wanalaani mapinduzi hayo na ghasia nchini Burundi, huku wakishauri uchaguzi mkuu nchini Burundi kuahirishwa.
Condemns in the strongest terms possible the coup in Burundi, and the summit is of the view that it does not solve the problems of Burundi. We don't accept the coup, we condemn it in the strongest terms possible, and we call upon return to constitutional order in that country. On looking at the situation in Burundi, we all agreed that the conditions at the moment are not conducive for elections to be held as scheduled by the National Electoral Commission. So we call upon the authorities in Burundi to postpone the elections to a period not beyond the mandate of the current government. Thirdly, as the region continues to consult with all the stakeholders to make sure that the situation in Burundi normalizes and elections can be held in free, fair, and peaceful manner in respect of the Constitution of Burundi, the electoral law, and in the spirit of the Arusha Accords. The summit condemns the violence, calls upon all the parties to make sure that the violence stops. The region will not accept.
Viongozi hao wanatarajia kukutana tena katika kipindi cha wiki mbili zijazo kujadili suala hilo. Mkutano huo ulioitishwa kujadili hali ya Burundi na kujadili ripoti ya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika Mashariki waliokwenda nchini Burundi kutathmini hali ilivyo nchini humo umehudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Rais Paul Kagame wa Rwanda, Makamu wa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Nkosazana Dlamini Zuma na mwakilishi kutoka nchini Angola.